Mungu awabariki sana.
Chief in command, God bless you.
Ni baraka sana kuwa na nyinyi.
It's a blessing to have you.
Hapa ni kanisani, lakini ni baraka kuwa na nyinyi.
Here is church, but it's a blessing to have you.
Mnafanya kazi nzuri katika taifa letu.
You are doing a very good job in our nation.
Neema ya Mungu iwe juu yenu.
May the grace of God be upon you.
Hatuwezi kuongea sana katika hayo.
Cannot speak much in that.
Nimepewa nafasi nyingine.
I'm given another chance.
Kwanza wametaka niachilie maombi ya baraka pia na mimi, lakini
You want me to raise the prayers of blessing.
tunaomba Pastor Tony Kapola, karibu tupe salamu.
Pastor Tony Kapola, welcome and greet us.
Karibu karibu. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Pastor Tony Kapola.
Clap your hands to Jesus.
Yeah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mtumishi wa Mungu, nina kushukuru kwa fursa na nafasi hii, na niseme tu kwanza kwa kufuata protocol. Mheshimiwa Rais, tunatambua uwepo wako. Thank you for honoring. Asante sana kwa kuheshimu wito huu ambao mtumishi wa Mungu alikuomba ufike hapa. Lakini pia Mheshimiwa Rais mstaafu, asante sana kwa kuwepo kwako hapa. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini zaidi ya yote baba yetu wa kiroho Bishop Dastan Maboya. Thank you sir. Asante sana kwa kutulea. Labda niseme kitu kidogo tu kwa kuwa nimepewa nafasi na nitatumia hii dakika moja. Niseme kwanza, kazi ya utumishi wa Mungu sio nyepesi kama watu wanavyofikiri. Kwa muda mrefu na especially kwa miaka ya hivi karibuni, imefikiriwa kama kitu fulani hivi ambacho watu wanafanya tu kama kitu kitu tu ili kitu kitokee na ni kama biashara. Lakini alisema mtu mmoja aliyekuja hapa kwamba kwa umri na umati huu ulioko hapa, Mheshimiwa Rais na watumishi wa Mungu wote mliokuwepo hapa na mnaotufuatilia, huwezi kumdanganya mtu muda mrefu. Hii kazi haijakaa hapa mwaka mmoja. Na uongo mkubwa ambao mtu anaweza akajipa ni uongo wa kujidanganya mwenyewe. Huwezi kuniambia hawa watu wote wamejidanganya kuja hapa. Hii ni ishara ya kwamba kazi ya Mungu inafanyika hapa. Mimi niseme jambo moja, kwa kuwa ni mdau mkubwa na stakeholder wa ufalme wa Mungu. Wakati wanasoma risala watu wa Mungu hapa, Mheshimiwa Rais, waliomba kwa ridhaa yao na kwa mamlaka ulionayo wapewe ili eneo kama eneo la ibada. Hakuna hasara, ili eneo limekaa muda mrefu halina kitu. Kwa ridhaa yako, kama utaona inafaa, Mheshimiwa Rais. Inawezekana kuna mipango mingi iko mbele ya kiserikali, lakini najua hata watu wa mipango miji, mkuu wa mkoa na watu wa wilaya ya huku inayobeba Kawe wanaweza wakaangalia katika kuangalia kwao, si mbaya kuweka eneo la religious site likawepo hapa Kawe na likawepo eneo ambalo watu wa Mungu wamekuwa, kwa sababu namba moja, watu hao wamekuwa wakipata msaada wa kimungu. Mama, niseme msaada wa kimungu ni muhimu kuliko maji kuwepo nyumbani, kwa sababu mtu anaweza akawa na maji lakini anashindwa kulala kwa sababu anakosa tiba ya kiroho. Kwa kama utawaridhia watu hao wa Mungu na kibali cha Mungu kiingia ndani ya moyo wako, usione shida kuwapa watu hao wa Mungu eneo hili kwa ajili ya kufanya ibada zao. Ibada ni kitu cha muhimu sana. Lakini pia kingine niseme, maombi yetu sisi kwako Mheshimiwa Rais, Mungu aulinde moyo wako, aulinde moyo wako ili uweze kufocus kwenye kuletea taifa maendeleo yaliyo na tija. Mungu akutunze, Mungu akulinde. Na kwa watu wote wa Arise and Shine, chukueni hii ni kama ishara. Kama Mungu amemheshimu mtumishi wake kwa kumleta kiongozi wa heshima Kwenye nyumba ya ibada. Niseme katika jina la Yesu, yoyote anayetufuatilia kwa njia ya mtandao au anayeangalia around the world au wewe uliye kwenye ibada hii, ninatamka kwa jina la Yesu, Mungu akakuheshimu na akuletee watu wa maana kwenye maisha yako. Baada ya kusema hayo, niseme asante tena my brother. Thank you. We are learning and we are inspired. Thank you so much.
Pigia Yesu makofi kwa ajili ya Pastor Tom. Nilikuwa najaribu kuuliza hapa pembeni, unajua kuna protocol.
You know, there is protocol.
Kwa najaribu kuuliza vitu vingine.
I'm trying to ask other things.
Si tunajua kuchapa injili tu.
We know how to preach the gospel.
Kutoa pepo, chapa injili.
Rebuke the devil, preach the gospel.
Lakini ni vizuri kufuata utaratibu.
But it's good to follow the order.
Kwa sitaki kukurupuka sana.
So I don't want to rush.
Ninashukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama.
I thank God for the
Mnafanya kazi njema, karibuni sana.
security and safety. You are doing a great job.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Ninaona watu wengi tulioalika, mawaziri wote, Mungu awabariki sana, waheshimiwa wote.
See many people whom we invited, ministers. All of you, God bless you. All the honorable.
Hii tunajua ni heshima ambayo Mungu ametupa muwepo hapa.
This we know is an honor that God has given us to be here.
Lakini vile vile Mheshimiwa Rais,
But also, Honorable President,
viongozi wako wengi wamekuwa marafiki wa huduma hii,
most of your leaders are friends of this ministry, many of them.
wengi sana, na tumemwona Mungu akitenda mambo makuu.
And we've seen God doing great things.
Nimetakiwa kuachiliwa maombi ya baraka sasa
I am needed to release the prayers of blessing now
kabla sijatoka hapa madhabahuni,
before I leave the altar.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Wangapi mnao furaha?
How many you're joyous?
Wangapi mnao furaha?
How many are delighted?
Wangapi mnao furaha?
How many are delighted?
Amani iwe nanyi, baraka ziwe nanyi, mukainuke na kuangaza katika jina.
May peace be with you. Blessings be with you. May you arise and shine. In the name.
Vile vile tunapoenda kuomba,
Also, as we go to pray,
kabla hatujaomba, nimekumbuka pia kulikuwa na wageni kutoka Arusha.
before we pray,
Niliambiwa wametoka Arusha, sijawaona, nilikuwa najaribu kuangaza.
we had guests from Arusha. Did not see them. I was trying to.
Waliongozana na mtumishi na mtu wa Mungu Mheshimiwa Paul Makonda.
They came with the man of God, Honorable Paul Makonda.
Wako wapi?
Where are they?
Oh, Mungu awabariki na Mheshimiwa Paul Makonda.
God bless you.
Mungu awabariki, Mungu akubariki.
Honorable Paul Makonda, God bless you.
Pigia Yesu makofi mazuri kwa ajili yao.
Clap your hands to Jesus before claps for them.
Kumbe walikuwa wamebana pale. Mungu awabariki.
They're sitting right there. God bless you.
Watu wako wengi Mheshimiwa Rais ni rafiki zangu,
Most of your people, Honorable President, are my friends.
na kama mtumishi wa Mungu Chalamila pale amesema anataka kuwa shemasi,
As the servant of God, I want to be an usher.
huyu tumekuwa naye muda mrefu sana, na mara nyingi kabla hujamteua unakuta inatokea tuko pamoja naye, ninasikia ameinuliwa na anafanya kazi ya baraka.
We've been with him for a long time and many times. Before even you elected him, it happened while we were with him. I heard he was lifted and he's doing the work of blessing
Kila mikesha yetu na kila huduma zetu
in all of our overnight and services, he was with us.
yupo karibu nasi. Lakini pia Paul Makonda tumekuwa naye karibu,
But also Paul Makonda, we're with him close.
alikuwa mkuu wa mkoa wa Arusha.
He's